Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mara nyingine tena tupo ndani ya kipindi chetu maridhawa chenye jina lisemalo Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Kipindi chetu kupitia TV ya Sana TV kinajulikanwa kwa jina la Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Na ndani ya jina hili zinapatikana mada mbalimbali zinazoishi ndani ya Hadha Bayanu Linnas. Leo hii tutakuwa na mada isemayo Daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sharia, nafasi ya akili nyuma ya sharia. Mtukufu mpendwa mtazamaji wangu wa kipindi hiki na msikilizaji popote pale ulipo, Hadha Bayanu Linnas leo imekuandalia mada hii, mada nzuri kabisa inayoelezea nafasi ya akili katika maisha ya mwanadamu. Akili ina nafasi gani na ina mipaka gani? Daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sharia. Akili ya mwanadamu ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa isafiri masafa marefu sana. Itastopu pale ambapo sharia imesimama, na pale ambapo sharia haikusimama, haikutoa maelekezo, akili ya mwanadamu inatakiwa ichaji muda wote wa saa 24, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu duniani yanaitegemea akili iliyokuwa bora, inayokwenda spidi na inayozuiwa kwa sharia. Pale ambapo sharia imenyamaza kimya, basi akili ya mwanadamu inatakiwa isafiri masafa marefu sana. Na ndio maana utakuta hata kule katika Suratul Alaq, aya ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inasema iqra, soma. Mtume hakuambiwa asome nini, hakuelekezwa mtume asome fani gani, aliambiwa soma. Isafirishe akili yako katika kusoma, ipeleke mbali akili yako katika kusoma, isipokuwa akawekewa kaidi, kifungu pale mbele, bismi rabbika alladhi khalaq. Ile ndio sharia. Kile unachokisoma hakikisha kwamba kinaendana na jina la Mola wako. Kama jina la Mola wako limefika mahala limetoa maelekezo, basi akili lazima isimame. Akili lazima ifuate hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitolea maelezo. Kwa hiyo kuitumia akili ndiyo msingi wa mafanikio ya mwanadamu katika nyanja zote za kimazingira na ustawi wake wa akhera. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walisafirisha akili sana, Walitumia akili nyingi sana, na ndiyo maana kwa kule kuzisafirisha akili katika mambo ambayo sheria ilikuwa haikutamka, leo tumepata faida kubwa sana ambayo Uislamu unaendelea kujivunia kwa khairat ambazo zilipatikana kwa sababu masahaba walitumia akili kupita kiasi. Kwa hiyo akili ni kitu cha thamani sana, na ndio maana ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu husema afala taqilun, hivi hamzitumii akili? Afala tatadabbarun, hivi hamzingatii? Afala tatafakkarun, hivi hamtumii fikra zenu? Haya yote ni kuonyesha namna gani akili ya mwanadamu inavyotakiwa kuwa bora, kuwa katika kiwango sahihi, kwa sababu yenyewe inafanya kazi ya kusafiri masafa marefu sana katika kuleta ustawi wa maisha ya kidunia na ustawi wa maisha ya kiakhira. Kwa hiyo leo katika hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu, tutakuwa na daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sharia, kwamba akili isafiri, akili itambae, akili ikate masafa, lakini pale ambapo sharia itakuwa imetamka, basi akili itakuwa imesimama hapo. Tuichukue Suratul Anbiya aya ya 67, kuanzia aya 57 mpaka aya ya 67. Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hapa alikuwa anatupa kisa kilichotokea wakati wa Mtume Ibrahimu alayhi salam na mzazi wake Azar. Ayati ni ndefu sana zilizoleta kisa hiki, lakini nakupa uone namna gani akili alivyoitumia Nabii Ibrahim mpaka ikawafikisha mahala wale waliokuwa wakiabudia masanamu warudi nyuma, kwa sababu ya utumiaji wa akili aliyoutumia Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu alizaliwa katika nyumba ambayo mzazi wake alikuwa ndiyo mkurugenzi wa utengenezaji wa masanamu. Yale masanamu ya kuabudiwa yalikuwa yanatengenezwa katika nyumba ya Nabii Ibrahim, na baba yake au mzazi wake mzee Azar, tunaweza tukasema ndo alikuwa MD, mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji wa kuhakikisha kwamba uzalishaji wa masanamu kila siku unafanyika kwa kiwango. Kwa hiyo Nabii Ibrahim katika mazingira kama hayo, na yeye pia akawa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba haya masanamu yanauzika. Akawa anapewa yale masanamu kwenda kuyauza, lakini alikuwa anakwenda kuuza huku akiyasema vibaya. Kwa hiyo masanamu aliyokuwa akipewa Nabii Ibrahim siku zote alikuwa hayanunuliki, kwa sababu alikuwa akiyakashfu, alikuwa akiyazungumza vibaya kwamba haya mimi ninajua ni masanamu, hayadhuru, hayanufaishi, hayafai kuabudiwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa akinunua masanamu yale ya Nabii Ibrahim. Siku moja ile jamii ya watu waliokuwa wakiabudia yale masanamu wakawa wamepanga ratiba yao ya kutoka nje ili kwenda kufanya idi yao, sikukuu zao, wafanye michezo yao huko. Na katika lile jumba lao kubwa ambalo ndilo walikuwa wameyapanga masanamu yao, walikuwa wakiabudia, wakafunga milango ili siku hiyo wakafanya ibada zao huko katika viwanja. Nabii Ibrahim alayhi salam naye alitakiwa kwenda huko. Wakamwambia Nabii Ibrahim, twende na wewe tukashiriki pamoja katika michezo huko. Nabii Ibrahim akasema, inni saqim, mimi ni mgonjwa. Akatumia lugha ya kuwadanganya kwamba mimi ni mgonjwa, lakini alikuwa anakusudia nini kukifanya baada ya wale kuondoka. Walipoondoka, Nabii Ibrahim akachukua nafasi hiyo Kwenda katika lile pango lao, katika lile jumba lao ambalo walikuwa wameyapanga masanamu yao na kufanya mambo yao ya kuyaabudia. Alichofanya Nabii Ibrahim, aliingia na shoka lake akayavunjavunja yale masanamu yote isipokuwa lile sanamu moja kubwa akalibakisha, na akachukua lile shoka akaweka juu ya mabega yake hapa. Waliporudi wale watu kutoka katika sikukuu yao na michezo yao, wakakuta masanamu yao yamevunjwa vunjwa yote. Wakawa wanaulizana, man faala hadha bialihatina, nani ambaye ameifanyia hivi miungu yetu? Nani ambaye ameivunja vunja miungu yetu? Siku moja katika mazungumzo yake Nabii Ibrahim alikuwa akiyasema vibaya yale masanamu. Kuna baadhi ya vijana walimsikia kwamba anayashambulia yale masanamu, kwamba ipo siku atayavunja vunja. Kwa ilivyo, wakati hawa wanaulizana kwamba man faala hadha bialihatina, nani ameyafanya hivi masanamu yetu? Walitokea vijana wakasema, qalu, wakasema baadhi ya vijana, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja akiyataja kwa ubaya haya masanamu, anaitwa Ibrahim. Wakasema bumleteni Ibrahim. Akaitwa Ibrahim mbele ya umma, wakamuuliza, anta fa'alta hadha bialihatina Ibrahim, wewe ndo umeyafanya hivi masanamu yetu, miungu yetu, ewe Ibrahim? Ibrahimu akasema, fasaluhum in kanu yantiqun, yaulizeni haya masanamu yaliyovunjwa vunjwa ikiwa yanatamka. Angalia nafasi ya akili nyuma ya sharia, namna gani Nabii Ibrahim anaitumia akili, anaisafirisha akili katika kuwarudisha watu katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale walipopewa challenge hiyo wakarejea kujiuliza wenyewe kwamba vipi unatutaka tuyaulize masanamu ambayo wakati wewe unajua kwamba hayana uwezo wa kutamka. Nabii Ibrahimu akawa ameshawaingiza katika target yake, akawaambia kwamba afatabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum wala yadhurrukum uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun, hivi mnaendelea kuabudu vile ambavyo haviwanufaishi wala haviwadhuru? Ubaya ulioje wa kuendelea kuabudu vitu hivyo pasi na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala taqilun, hivi hamzitumii akili? Hivi hamzitumii akili? Na wakati walipomuuliza Nabii Ibrahim kwamba nani ambaye ameyafanya haya masanamu, pia aliwapa hoja kwamba haya masanamu aliyevunja ni huyo mkubwa, na yeye anataka aabudiwe peke yake, na ndio maana amevunja visanamu vingine vyote na shoka ameliweka katika bega lake. Kama muamini, muulizeni na waulizeni hao wengine waliokatwakatwa. Ndipo wakawa wamezirudi nafsi zao kwa kusema kwamba vipi unatutaka tuyaulize masanamu ambayo ilhali unajua kwamba hayana uwezo wa kutamka. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akawa amepata madkhal, sehemu ya kuingilia ili kuwa challenge hawa na kuwatoa katika ibadatul asnam ila ibadati alwahid alqahar, kuwatoa katika ibada ya kuabudia masanamu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja mshindi. Na alitumia nini? Alitumia akili, alicheza na akili zao kuonesha kwamba akili ni hoja kubwa sana kwa mwanadamu. Akili ikitumiwa ipasavyo italeta ushindi mahala ambapo ushindi haupo. Akili ikitumika vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza, basi utaweza kumnusuru yule ambaye aliyekingikwa, yule ambaye kadhikikwa kwa sababu ya akili. Na akili inapodumazwa, maana yake mafanikio pia yanadumazwa. Kwa hiyo Nabii Ibrahim Amefika mahala na kulimega kundi la waja wa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa wakiabudia masanamu kwa kutumia akili tu. Alifika mahala akacheza na akili zao, aliisafirisha akili yake, wale wakafika mahala wakaona kweli sisi tunakifanya kitu ambacho hakinufaishi wala hakidhuru. Na ndipo mwisho aliwauliza, afala taqilun, hivi kwa nini hamtumii akili zenu? Mnakwenda kuyachonga masanamu, kisha mnayaweka yale masanamu na kuyaabudia yale masanamu, mnayawekea vyakula, siku ya pili mnakuta vile vyakula vinaliwa na wadudu, mnawawekea maji, siku ya pili mnakuta yale maji yako vile vile. Akili imefikia kiwango gani hiki kwamba unakitengeneza kitu wewe mwenyewe, unakiabudu wewe mwenyewe na upati impact yoyote, lakini bado unaendelea kukiabudu. Kwa hiyo akili ikitumika ipasavyo ina mchango mkubwa sana wa kuleta maendeleo katika upande wa kidunia, na ina mchango mkubwa wa kuleta ustawi wa maendeleo katika upande wa akhira. Akhira watu wanashindana kwa sababu ya akili, na duniani watu wanashindana kwa sababu ya kuitumia akili. Kadiri mtu anavyoitumia akili yake ipasavyo katika misingi iliyokuwa mizuri, ndivyo atakavyofanikiwa hapa duniani na ndivyo atakavyofanikiwa huko akhira. Hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Ndani ya ubainifu kwa watu, leo tunaileta topic ambayo itakuwa inaelezea nafasi ya akili nyuma ya sharia, daurul aqli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sharia. Kipindi ni kizuri sana na utaona namna gani baadhi ya mitume na waja wema waliopita ambao walifika mahala waliisafirisha akili, mwisho wa kuisafirisha, na walisimama pale ambapo sheria imesimama. Leo katika ulimwengu huu unakuta watu wanazisafirisha akili zao katika mambo ambayo sheria imewazuia, na wanatumia nguvu sana kuzisafirisha akili katika eneo hilo, badala ya kuzisafirisha akili zao katika kuleta ustawi wa maendeleo ya ulimwengu, lakini pia ustawi wa maendeleo ya akida, itikadi, namna gani wanadamu walivyokuwa nyuma kwa sababu tu ya kuisafirisha akili eneo ambalo si sahihi. Kwa hiyo akili ndio msingi wa mafanikio ya Muislamu, ndio msingi wa mafanikio ya mwanadamu. Waliofanikiwa wote katika watu wema na katika waja wema ni kwa sababu ya kutumia akili, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, hakika katika kutofautiana usiku na mchana na katika kuumbwa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin, kuna dalili za wazi, kuna miujiza ya wazi, liulil albab, kwa wale wenye akili safi, kwa wale wenye kuzisafirisha akili zao safi. Mpaka leo tunaweza tukasema kwamba ni asilimia chache sana ya wanadamu ambao wamezisafirisha akili zao na kugundua katika yale ambayo ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni na ardhini, namna gani kuna manufaa. Ni asilimia chache sana. Wengi wanazisafirisha akili zao katika mambo ambayo la yusmin wala yughni min juu, hayanufaishi jambo lolote, na hili ni jambo ambalo halifai kabisa. Endelea kuwa nami ndugu yako Khamis Abbas Mtupa katika kipindi hiki cha Hadha Bayanu Linnas, ili uelewe nafasi ya akili nyuma ya sheria. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, Mwenyezi Mungu tuoneshe haki kuwa ni haki na tuweze kuifata. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na tuonyeshe batili kuwa ni batili na utupe nguvu ya kuiepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.